Kumekuwa na turudi hapa nyumbani, kumekuwa kuna taarifa ambazo si rasmi. Watani zenu na washindani wenu Young Africans wana mpango wa kujenga uwanja wao wa kisasa pale Jangwani, na kuna habari pia zisizokuwa rasmi kwamba jukwaa la timu mgeni pale Jangwani litaitwa 51 Stand. Hizi taarifa wewe umezipokeaje yani?
Alafu ni wewe ndo umetoa hilo wazo.
Mimi nimesikia taarifa zinasema jukwaa la timu mgeni itaitwa 51 Stand.
Umemstukia mnafiki huyu.
Hizi taarifa wewe umezipokeaje?
Tuanze kwanza na wazo la kujenga uwanja.
Ndio.
Ni wazo zuri, na mimi kama Ahmed Ally ningependa kuona wanakamilisha hilo, kwa sababu tuna hiyo changamoto kubwa ya viwanja. Kwa hiyo klabu ikijikwamua na kumiliki uwanja wake ni jambo la kupigiwa mfano na jambo la kupongezwa. Na kwa sasa tuwaache wajenge huu uwanja. Hizi ramani, mpango mkakati na nini tumeshaishuhudia sana. Kwa sasa tuache vifanye kazi. Baada hapo sasa tutaanza kujadili jukwaa gani liwe kitu gani, lakini kwa sasa tuache kwanza waanze, kwa sababu ukiangalia pale Jangwani na bahati nzuri nimepita muda si mrefu hapa nikitoka kazini, tukiangalia pale Jangwani uwanja utaenda na maji.
Ndio. Lakini kuna mainjinia, watu ambao wamesomea, watu wanajenga baharini yani.
Nimemsikia mkuu wa mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila akilaumu waliojenga stendi ya mwendo kasi pale Jangwani.
Ndio.
Sijajua kuhusu uwanja.
Bana.
Ile sio eneo salama la watu kuishi, Oscar. Si eneo salama la watu kuishi.
Lakini Ahmed, baada ya kupata taarifa kwamba Young Africans sasa wako serious kuweza kujenga uwanja wao, hii ina waumiza kiasi gani nyinyi kama Simba?
Si wana Bunju.
Kitu muhimu katika maisha ni kuishi kwenye mipango yako na sio kuishi kwenye mipango. Kwa hiyo sisi tunaishi kwenye mipango yetu na tunaiamini mipango yetu na tutatekeleza mipango yetu.
Kwa hiyo
Hatuwezi kuumiza kichwa.
mipango yenu ni kukosa uwanja wenu wenyewe.
Umeulizaje hapo?
Mipango yenu ni kukosa uwanja, ni Simba kukosa uwanja wake?
Mipango ya kumiliki uwanja wetu tunayo na haijaanza leo hiyo mipango.
Ndio.
Na mipango yetu iko more active, na ndio maana tuna eneo pale la ekari nyingi Mo Simba Arena. Kwa hiyo kuwa na lile eneo tu peke yake ambalo linakuonyesha ni kwa namna gani tuko serious kwenye kumiliki uwanja wetu. Ndio maana nasema hatubabaishwi na hadithi za watu. Na wewe umesema kwamba wako serious. Sijawahi kuona hao mabwana wakiwa serious. Sisi tunamiliki uwanja wetu pale Mo Simba Arena. Simba tuna train kwenye uwanja wetu Mo Simba Arena. Kwa hiyo swala la kujenga uwanja kwa ajili ya ni swala ambalo lipo katika mradi wetu, lipo katika mipango yetu.